Yaani mtu anafanya jambo anasema haujui kama mimi ni boss, haujui kama mimi. Yaani uko ofisini wewe asubuhi, mchana, jioni kujitangaza wewe ni nani. Wasipokuelewa just perform, ile performance itawatambulisha kwamba wewe ni nani. Paulo anasema tulikuwa wapole katikati yenu. Alikuwa na nafasi ya kuambia nitawapuliza dakika 0 mtaanguka chini wote, nina nguvu za Mungu. Alikuwa na hiyo nafasi, lakini akawa mpole. Watu waliobeba chapa za Kristo hawajinyanyui nyanyui, wanatulia hapo, wanajenga utulivu, wanamsii Bwana waliyembeba. Bwana akitambulika na wao wanatambulika. Mungu akieleweka na wao wanaeleweka. Wapendwa watu wa Mungu, Mungu anatuangalia sisi. Wakati ule walikuwepo akina Paulo, wamefanya kazi yao, wamefanya nafasi yao, wamefanya utume wao. Mimi na wewe tuna utume gani? Huko mtaani tunakoishi wanasemaje? Ni mama wa mfano? Ni baba wa mfano? Ni binti wa mfano? Uko tayari kuifia imani? Uko tayari katikati ya watu 10 wanaotaka kutenda uovu, wewe ukasema sitatenda uovu, si kwa sababu sitaki hiyo hela, si kwa sababu sitaki hiyo nafasi, lakini ni kwa sababu ya hizi chapa za Kristo nilizozibeba. Siko tayari kuona Yesu anadhalilishwa. Siko tayari. Unajua wakati mwingine unakaa na watu wengine wanaanza kuzirahisisha dhambi. Yaani mtu anasema, mbona hiyo, kwani dhambi ni hiyo? Dhambi ni hiyo peke yake.